Hujambo na karibu kwenye Red Carpet ya VOA, upate mambo mbalimbali ya filamu, muziki, televisheni na burudani kwa jumla. Kukupa yote haya basi utakuwa nami Sunday Shomari, na kwenye kipindi chetu cha leo cha Zulia Jekundu pia tutakuwa na habari ya rapa mmoja huko Burkina Faso ambaye anapambana kwa kujenga shule kupitia mauzo ya tiketi za matamasha yake na mambo mengine mbalimbali. Basi usikose, karibu ufuatane nami. Lakini basi tuanze na baadhi ya mambo muhimu ya habari za hivi karibuni za burudani kote ulimwenguni.
Rais Joe Biden na mkewe Jill Biden waliandaa tamasha la Juneteenth katika sherehe ya pamoja utamaduni na muziki wiki hii katika ikulu ya Marekani. Wasanii walioshiriki ni pamoja na mshindi wa tuzo ya Tony Audra McDonald, mwimbaji na mtangazaji wa talk show Jennifer Hudson, vilevile alikuwepo Cliff Method Man Smith. Huyu ni msanii kutoka lile kundi la hip hop la Wu-Tang Clan. Sherehe za Juneteenth zinaadhimishwa kukumbuka siku ambapo watu wa mwisho waliokuwa watumwa nchini Marekani walipopata taarifa kwamba walikuwa huru Juni 19 mwaka 1865, wakati wanajeshi wa muungano walipowaambia watu weusi waliokuwa watumwa huko Galveston, Texas habari za uhuru wao. Juni 19 hatimaye ikawa siku ya mapumziko ya serikali kuu mwaka 2021. Majengo na miundombinu ya mji wa Seoul iling'ara kwa rangi ya zambarau ili kusherehekea kumbukumbu ya miaka 10 ya kundi maarufu la K-pop kutoka Korea Kusini BTS. Miundo mbinu kadhaa huko Seoul ikiwa ni pamoja na madaraja, minara na kumbi za jiji hilo ziliwashwa taa za rangi ya zambarau, rangi inayohusishwa na kundi la BTS. Mashabiki wenyeji pamoja na wageni walikusanyika ili kupiga picha na kufurahia maonyesho hayo. Tuzo za Golden Globe ziliuzwa wiki hii kwa mmiliki mpya ambaye atafunga chama cha waandishi wa habari wa kigeni cha Hollywood HFPA, kikundi cha wapiga kura ambacho kilikabiliwa na utata juu ya upotovu wa maadili na ukosefu wa kuwa na watu wa aina tofauti. Eldridge Industries ilinunua mali za Golden Globe na Dick Clark Productions DCP ambayo itaendelea kusimamia utangazaji wa tuzo hizo na kulenga kupanua utazamaji wa Globe kote ulimwenguni. Taarifa kwa vyombo vya habari ilieleza hivyo. DCP inamilikiwa na Eldridge na Penske Media. Maamuzi ya uuzaji huo yanakuja baada ya HFPA kuhangaika kukarabati sifa yake baada ya msukosuko wa Hollywood juu ya maadili yake na ukosefu wa kuwa na watu tofauti, ambayo ilisababisha mtandao wa runinga wa NBC nchini Marekani kuacha kurusha sherehe za Golden Globe mwaka 2022. Na kwingineko basi, juhudi za mpishi wa Nigeria kuvunja rekodi ya Guinness kwa kupika kwa muda mrefu hatimaye zimetambuliwa rasmi na Guinness World Records GWR wiki hii. Mwanadada huyo ni Hilda Baci. Alianza kuvuma kitaifa baada ya kupika kwa siku 4 mfululizo mwezi uliopita. Alipika kwa saa 100 na aliruhusiwa mapumziko ya dakika 5 tu kwa kila saa. Hata hivyo basi, GWR imeweka rekodi yake kwa saa 93 dakika 11 na kumwondolea masaa 7 kwa kuchukua mapumziko marefu kuliko ilivyoruhusiwa katika tukio moja. Lakini bado alivunja rekodi ya hapo awali kwa zaidi ya saa 5 iliyowekwa huko Rewa katikati mwa India mwaka 2019 na mpishi wa India Lata Tondon.
Huko Burkina Faso Ambako nchi hiyo inapambana kudhibiti ghasia za wanamgambo ambao zimepelekea kusambaratisha elimu katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo. Lakini rapa mmoja anapambana kwa kujenga shule kupitia mauzo ya tiketi za matamasha yake. Hebu tuangalie hivyo vitu.
Kwenye uwanja mkubwa zaidi wa michezo wa Ouagadougou, Hugo Boss anashuka kutoka juu kama malaika akiwa amevaa mabawa nyeupe yanayong'ara. Mwanamuziki wa Burkina Faso alizaliwa na kupewa jina la Hugues Guba, na kwa hakika anaweza kujigamba kuwa anafanya mambo mazuri nchini humo. Sehemu ya kila tiketi inayouzwa inatumiwa kuchangia ujenzi wa shule. Madarasa ya kwanza chini ya mpango wa Guba wa One Concert One School yanakaribia kukamilika.
Un concert, une école, c'est un projet bien pensé par un jeune Burkinabé
One Concert, One School ni mradi uliofikiriwa vyema na msanii mchanga wa Burkinabe anayeitwa Hugo Boss, ambaye ni mimi. Tuliamua kuhamasisha mashabiki na wapenzi wa muziki karibu na mradi kuandaa tamasha ambalo litafanikisha ujenzi wa shule. Uhamasishaji huu ulifanywa na mashabiki walioidhinisha na kuona mradi huo, ambao waliamua kununua tiketi, na pia kampuni zilizolipia na kudhamini tiketi ili umati wote uje hapa.
qui ont sponsorisé les tickets aussi, afin que toute cette foule-là puisse.
Huko Zabre, kijiji kilicho katikati mwa Burkina Faso, Gubo anabadilisha nguo na kutoa mabawa zake anaposimama na kufanya kazi.
C'est un projet estimé à un budget de 220 millions de francs CFA.
Tumeanza kazi ya kujenga msingi wa vyumba vitatu vya madarasa.
À ce jour, nous avons commencé la réalisation de la fondation de trois salles de classe.
Pia tumeanza kazi ya kuunganisha kuta mbalimbali, na tunatumaini kuwa ifikapo Oktoba tutaweza kuanza mwaka wa kwanza wa masomo.
Nous avons commencé également la clôture, voilà, des différents murs et nous espérons que d'ici octobre, nous puissions commencer la première rentrée scolaire.
Vita vya Burkina Faso dhidi ya wanamgambo vimepunguka katika miezi ya hivi karibuni, jambo ambalo limesababisha tukio la watu kupoteza makazi yao kwa kasi kuliko sehemu nyingine yoyote ile duniani. Wakati huo uwezo wa watu kupata elimu huko Burkina Faso umepunguka sana. Kulingana na baraza la wakimbizi la Norway, zaidi ya watu milioni 1 wameathiriwa kutokana na kufungwa kwa shule na zaidi ya shule 6,000 za viwango vyote zimefungwa kufikia mwisho wa Februari.
Aujourd'hui, avec l'insécurité liée ici au Burkina Faso, nous assistons à une migration de population venant du nord le centre-est.
Leo pamoja na ukosefu wa usalama hapa nchini Burkina Faso, tunashuhudia uhamaji wa watu kutoka kaskazini hadi Mashariki ya Kati.
Lorsque vous arrivez ici au centre-est, vous voyez qu'il y a des salles de classe élèves qui se retrouvent avec les classes sont Nous avons décidé alors de réaliser le projet Un conseil, une école, une école pour donner une éducation qualitative.
Unapofika hapa Mashariki ya Kati unaona kwamba kuna madarasa yaliyoundwa awali kuchukua wanafunzi 30, lakini sasa yanaishia na watu karibu 80.
Guba ana matumaini kwamba mradi wake unaweza kuonyesha kwamba wenyeji wana uwezo wa kutatua baadhi ya matatizo ya Burkina Faso bila kutegemea misaada ya kimataifa. Rapa huyo analenga kuwa anajenga shule nyingi zaidi ifikapo mwisho wa mwaka. Iwapo atafaulu, anasema anaweza kuhakikisha kwamba mtindo huo wa One Concert One School unapanuka na kujumuisha kujenga kliniki na shule za chekechea. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Sehemu ya maonyesho ya sanaa iliyokarabatiwa upya ndani ya jumba la makumbusho la Denver inajumuisha picha mbili kutoka kwa mchoraji Henri Matisse ya Two Sisters na Martin Maloney ya Overexposed. Lakini kuna kazi mbili zimeongezwa kwenye makumbusho hayo za wasanii kutoka Ghana. Roy Padiken ni mtunza sanaa wa makumbusho haya.
We curiously have this collection of double portraits.
Kwa namna yake kabisa tuna mkusanyiko huu wa picha mbili.
And I thought it would be interesting to kind of celebrate that, to celebrate connections between people, literally that are happening within the painting itself.
Nadhani ni jambo zuri la kusherekea muunganisho kati ya watu halisi ambao wako ndani ya uchoraji wenyewe.
Picha ya mchoraji wa Ghana kwa jina Aboke ilinunuliwa na jumba la makumbusho mwaka jana.
The ways in which he's created the image, he's also applied fabric to it.
Kwa njia ambazo amechora picha hiyo, pia amepaka kitambaa juu yake.
So there's these textiles from Ghana and from Africa in general that's also added onto the painting itself, and it adds a kind of richness.
Kwa hivyo kuna nguo hizi kutoka Ghana ambazo pia zinaongezwa kwenye mchoro wenyewe na kuongeza utajiri wa aina hii.
Picha ya mchoraji mwingine wa Ghana Emmanuel Taku kwa jina la Black Halos inaonyesha upendo wa mtoto kwa msanii wa vichekesho vya Superman.
As he got older, he realized that he never saw characters in comic books that looked like him.
Alipokuwa akikua, aligundua kuwa hakuwahi kuona wahusika katika vitabu hivi vya katuni ambao walifanana naye.
And so as an artist, he wanted to sort of portray all of his figures with this kind of superhuman sense.
Na kwa hivyo kama msanii alitaka kujionyesha na aina hii ya nguvu za kibinadamu.
And so they're usually pictureless.
Kawaida hawajasoma shule. Ni wakati huo ambapo mhusika wa Superman anakuwa na nguvu zaidi.
It's at that point when the Superman character becomes his most powerful.
Eneo hili lililotengenezwa upya lina mkusanyiko wa zaidi ya sanaa 8,000. Nikisoma ripoti ya Scott Stearns kutoka Denver, mimi ni Omari Kaseko.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani.
Asante sana Mary.
Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Naam, na kufikia hapo mpenzi wa Zulia Jekundu au Red Carpet, ndio tunafika mwisho wa show yetu kwa leo, lakini tafadhali usikose kujiunga nami wiki ijayo kwa habari zaidi moto moto. Tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com, hali kadhalika YouTube, Facebook, Instagram. Pia usahau kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari, kwa heri kwa sasa.